Habari za mwaka mzima. God bless you so much. Watendakazi, we are too many. Tuliosimama tuko wengi kuliko wale ambao wanahubiriwa. Naomba watendakazi wengine wakae chini. There should be order now. Umesimama wengi kuliko wale ambao mnawahudumia. We pia mtendakazi, keti tu. Yule ambaye anaingia utamuona, utamuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ni meza ya Bwana ya mwisho mwaka huu 2024, na inakamilika tukiwa na meza ya Bwana ya siku 12 tukiwa uweponi pa Mungu hapa. Tumemaliza 7 days of prayer and fasting as a ministry, na tulibreak leo asubuhi. So nitachukua time kukuongelesha leo, kesho tukiendelea. Naomba usije kwa sherehe. Njoo kutafuta kile ambacho Mungu amekuwekea 2025. I've not called you for a celebration, but I've called you so that God may bless your 2025. Jambo lingine, kuna kitu huwa kinatatiza moyo wangu as an individual, as a person. It is my enemy number one. I always race against him. His name is time. Time is my enemy number one. Wherever I go, whomever I am with, my problem is always time. Kwa hivyo hata wewe uliye katika ibada hii, naomba utoe akili zako kwenye shughuli zote. Weka akili zako kwa kile kilichokuleta hapa. Ukipokee na Mungu akubadilishie 2025. I'll teach along. Daniel chapter number 10 from verse 12. We thank you, Lord, for your grace, the power in your word, in your name, in your blood, in your body. Open our spiritual eyes, minds. Give us the secrets of the kingdom. The secrets of the kingdom, the secrets of the kingdom. Let us not live like children, but like sons and daughters. Give us understanding and let us put into practice whatever you teach us, for in Jesus' name we pray. Verse number 12, chapter number 10, the book of Daniel. Then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come to respond to them. But the prince of Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia. Now I have come to explain to you what will happen to your people in the future, for the vision concerns a time yet to come. Watu wa Mungu, naomba ikiwa uko kwa nyumba hii, uwe mtendakazi, uwe mshirika, uwe na pesa, uwe masikini, toa akili zako kwa cheo chako, nafasi yako, umri wako. Naomba unisikilize ili kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kiingie ndani yako kikusaidie. Sababu unaweza kufikiria we ni tajiri, kumbe kiwango chako cha utajiri ndio kiwango chako cha mwisho wa umaskini. Na unaweza kufikiria kwamba uko na kipawa, kumbe hauna. Time. Maandiko yanasema, na Mungu akamwambia Danieli kupitia kwa malaika, Danieli, nisikilize. Tangu ulipojinyenyekesha kupata maarifa, ufahamu, Mungu alisikia ombi lako na akatumana. But there was a problem. Mapepo yanayotawala anga hii yamenizuia for these 21 days. Wala haungeliomba na kufunga for 21 days. Ilikuwa ni mfungo wa siku ngapi? Moja. But you've wasted 21 days. Kile ambacho ungepokea kwa siku moja kimekuchukua siku 20 na ngapi? Na moja. Ilibidi Michael aje anisaidie, one of the archangels aje anisaidie. Sasa nimekuja kukujulisha mambo haya na pia nimekuja kufafanulia yale maono, sababu hayo maono yanahusu miaka inayokuja. Anasema haya maono yanahusu watu wako na miaka inayokuja. Tuanzie pale nimeanza. Kitu ambacho Danieli alikuwa apokee siku ya kwanza ilimgharimu siku 20 na ngapi? Na mara nyingi huwa nakuuliza wewe, kile ambacho ulipanga kupokea mwaka huu ulikipata? Na tayari imekugharimu miezi 10 na ngapi? Lakini kwa wengine hata si mwaka huu peke yake, hata mwaka uliopita alichokipanga hakupokea. Na wengine sio mwaka uliopita, hata 2022 alichokipanga hakupokea. Na mwingine sio 2022, wengine walisahau kuwa na maono. They pray over nothing. They have vision over nothing. Hana maono tena, maana hakuna maono, hakuna mahali anaenda. Amen. Akiamuka ameamuka, akipata chakula anasema nashukuru Mungu, akikosa ni sawa, kesho iko. Akifiliwa anazika, watu wakipona sawa. Hajui atokako na kule anakoenda. Amen. Hiyo ni kuishi ndani ya giza, kuishi gizani, hujui unakotoka na kule unakoenda. Ukipata chakula ni sawa, siku ikawa nzuri. Mtu anasema leo siku yangu imekuwa siku nzuri. Anasema jana ilikuwa siku mbaya. Lakini kuna watu ambao anadai kile anachotaka leo na anakipokea leo. Kuna watu walio na maono kuhusu kule unakoenda. So time is very dangerous. If you don't know how to use time, Utazeeka mapema ikiwa hana chochote, na sote tulizaliwa sawa dunia hii. Hakuna mtu alikuja na nguo na hakuna mtu alikuja na pesa. Kuna mtu amezaliwa na pesa? Hakuna mtu alizaliwa akiwa anajua kuongea, na hakuna mtu alizaliwa mweusi. Naongea ukweli. Na hakuna mtu alizaliwa na nywele za Kiafrika. Naongea ukweli. Na hakuna mtu alizaliwa akiwa mzungu kuliko mwingine. Sote tumezaliwa sawa, tumefundishwa lugha sawa. Kwa nini maisha yakabadilika hapa katikati? Mbona haufanani na wengine? Kwani Mungu wako anaishi msituni na Mungu wa mwingine anaishi mjini? Je, Mungu wako amekuwa mgonjwa miaka yote tangia uanze kuishi? Ninaomba baraka zako ziharakishwe, zisiwahi cheleweshwe. Usipojua kile ambacho kimetuleta hapa, utasema pasta, nimetumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, naenda nyumbani. Okay, ungeenda kabla hata tujatumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Kuna kitu kinatusumbua. Naenda wapi na ninatoka wapi? Na hapa nimefika, nafanya nini? Amen. Hiyo ndio maana tulikatisha ibada zetu kwa siku 7. Mungu, tusipeane divai na mkate. Wacha huo mwili wako uponye watu na ukomboe watu na ifungue watu. Tusije tukafanya kelele, Mungu. Tusije tukafanya sherehe, Mungu. Lakini yeyote anayeingia hapa, kile kilichocheleweshwa miaka, hata kama ni miaka mingapi, kiharakishwe. You are praying over something. Hebu kumbuka yule mama kutoka Uganda aliyekuwa tasa mpaka akiwa na miaka 40 something. Anaombea, anaitafuta, iko tu na imezuiliwa. Na anaombea na hazai mpaka mume anamwacha, na anaombea na anaenda kwa makanisa. Anauliza, jameni, huyu Mungu hata kama alienda safari, jameni, hajarudi miaka hii yote, kwa nini aniendee safari na wengine hata hawaombi na wanashika mimba na wanazaa? Sasa siku moja tu anaona kwa runinga na anasema, ikiwa huyu pasta anasema anatuma watoto kwenye televisheni, wacha nichukue. Na anamtolea Mungu sacrifice number 7, na anazaa watoto wanne wavulana. Angalia vile iliharakishwa. One day watoto wanne kwa tumbo moja. Baraka zako ziharakishwe. 2025 baraka zako ziharakishwe. Zile zilichelewa miaka ziharakishwe. We fikiria, she gave up in life, alipoteza tumaini mambo ya ndoa. Wanaume kumbe ni wako sawa tu, wanakupenda lakini usipozaa wanakutupa. Alikata tamaa kwa kuzaa, akasema okay. Sasa anasema shida ni kwamba ilifikia kiwango ambacho akona shida ya tumbo, hajui kama ni uvimbe, na alipokosa siku zake hajui kama menopause imeingia, na siku zinasonga. Na mwingine ni rika langu na hana nyumba nyumbani, na siku zinasonga, na umepitia mambo mpaka umesahau kwamba unazeeka. Mtu ananielewa? Lakini hivi sasa wale unaotembea na wao wako na umri wa vijana wako, hao ndio marafiki. Angalia, you are old and you want to behave like a young man. Wale unaotembea na wao ni vijana, unavaa kama vijana, una bounce kama vijana, unashika simu kama vijana, unavaa jeans kama vijana, unavaa t-shirt kama vijana, Na wewe ni mama na unasonga nywele kama msichana na unavaa nguo ya wasichana wasioolewa, na siku zimepita na hautaki nikuambie, na mimi nitakuambia, na leo nitakuombea. Kilichocheleweshwa kiharakishwe haraka, kilichocheleweshwa kije haraka, kilichopotea mbingu akitafute akuletee mapema. Leo kwako ni mwezi gani na uko wapi? Sitaki nikuhubirie kama mwinjilisti, nataka nichanganye uinjilisti na uchungaji. Inaitwa uchunjilisti, uchungaji na uinjilisti ndani. Sababu nikikuhubiria kama mwinjilisti, wengine mtakimbia hapa kama waenda wazimu, mtatoroka. Unashuka, ni kweli. Leo ni tarehe ngapi? Leo tuko mwezi gani? Na umekuwa ukikula mshahara kuanzia Januari mpaka Disemba, umefanya nao nini? Muulize mwenzako, umefanya nao nini? Ile pesa uko nayo ni ile ambayo umepanga kuenda kukula nayo mbuzi ama kuku nyumbani. Hiyo ndio kitu umefanya. Ni Disemba tumemaliza mwaka, umefanya nini? Kuna mtu anaweza kunielezea, lakini ni ngumu. Ukiona mwanadamu anakuangalia hivi ni kama anasema wachana hiyo swali, endelea na ile kitu ulikuwa unahubiri. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni mwezi gani? Tuko mwaka gani? Mwaka huu mzima umefanya nini? Hata ile pesa uliyopata umefanya nini? Unaweza ukaenda nyumbani ukasema nimejenga hii, nimejenga hii, nimejenga hii, nimetengeneza hii, nimetengeneza hii, nimenunua hii nikaweka hapa, nimebomoa hii nikajenga vizuri, na mwaka umekamilika na umekuwa ukikula mshahara, na hata huenda serikali yako imekuongezea, na mwaka umeisha. Na sasa inakuja kwa akili yako kwamba today you are 1 year older. Leo umezeeka na mwaka ngapi? Na huo mwaka hauwezi rudi. Hiyo ndio kitu kimetuleta mahali hapa, kwamba Bwana, Mungu, ikiwezekana, ninajua kile ulichomtendea yule mama wa Uganda, harakisha baraka za mtu hata na siku moja. Kile ambacho amengojea kwa miaka mingi kiletwe hata na siku ngapi? Moja tu. Na kama sio siku ni wiki, na kama sio wiki, kitambo tumalize siku 12, ile neema ambao Bwana anakutarajia itimie kwako. Imefikia kiwango watoto wako wanajua hauna. Katikati ya wamama wewe hauna, katikati ya wanaume wewe hauna, na watoto wako wanajua, wanajua mpaka wanakula kwa jirani. Ninapokupa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, ugonjwa uliokaa ndani yako miaka mingi, huo ugonjwa upone haraka tu. Ninapokupa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, pesa zilizokwama mahali miaka mingi ziachiliwe haraka. Ninapokupa mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ndoto yako ambayo imekwama haijatimia miaka mingi, hiyo ndoto itimie. Vipawa na karama, uanze kuishi Disemba hii. Januari iwe ni mwezi wako wa pili, sio wa kwanza. Januari iwe Februari, Disemba iwe Januari, Januari iwe Februari, Disemba.
Amen. Mungu akufanyie kitu ambacho kabla haujatoka kwa mlango wa nyumba yako unauliza, je, nikielezea watu wataelewa ni Mungu amenitendea ama ni uchawi? Liwe lako kwa jina la Yesu. Hatuja kuja kwa sherehe. Mimi sina hiyo sherehe. Mami unatusumbua sasa. Hapana, utamsaidia. Ilikuwa ni kwake. Okay. Ni yake. Hakuna mtu. Kwa nini mnachukua viti viwili? Hizo ni tabia za washirika wa New Life. Wao ndio wanafikirianga huku ni kwao peke yao. Hii sura najua ni ya kwangu. Wanajua huku ni kwao. Amen. Amen. Mimi nakuuliza swali. Saa zile huwa nakwambia niko na miaka 24 bila kudungwa shindano, na wewe unatembea na shindano, unadunga tumbo na unadunga paja, unadunga sijui kichwa. Huwa unafikiria mimi naishi wapi na wewe unaishi wapi? Unanielewa? Lakini Ezekiel ni mwanadamu kama wewe, na Mungu hana ubaguzi. Na kama amenitendea atakutendea, na ukikataa nitaisukuma hiyo roho kwako. Ezekiel alizaliwa kama wewe. Heri wewe uko na nywele, mimi sina. Heri wewe uko na mwili, mimi niko na afya, mwili ndio sina. Na ikiwa ninasonga mbele bila tembe, Mungu hana ubaguzi. Omba lolote, omba lolote, omba, omba. Tingisha mtu muulize, nini imekuleta hapa? Nini imekuleta? Nini imekuleta hapa? Si Mungu achukue hata robo ya Jordan iwe ni nyumba yako, uende ujenge huko. Umenielewa? Si Mungu akupe hata hiyo building moja ya hiyo choo igeuzwe iwe nyumba yako huko nyumbani. Wana wa New Life, ninawaombea, hamuniombei, ninawaombea hata kama hamuelewi. Mungu aliyenipaka mafuta abariki uzawa. Nimewaita Disemba hii, sio kwamba nyinyi muniombee. Nimewaita niwaombee. Aliyeniita, yeyote anayekanyaga nyumba hii, fungua milango kwa ajili yake, ponya afya yake, mpe ndoa ya heshima, mpe biashara ya. Ikiwa Mungu anasikianga maombi yangu akanijibu mimi, basi safari anijibu kwa ajili yako. Wengine mnaishi kama Waisraeli walipokuwa Misri. Uliota ndoto nzuri na wewe ni mfungwa. Wengine ni wamama, ulizaliwa katika familia nzuri, inaenda hivi, ulipoolewa ndio ukaingia kwa shimo. Tafadhali usiniambie wewe ndio unajua, sababu unajua utapiga nduru hapo. Ulizaliwa katika familia mambo yanaenda hivi hivi tu, lakini usipoambiwa I love you na ukasema I love you too na ukavalishwa pete, ni kama ulivalishwa pete kutoka kuzimu, ukaingia kwa mateso.
Na miaka inasonga tu. Na unasema siku moja nitatoka hapa, na hiyo siku moja haijawahi fika. Unasema mwaka huu nitatoka hapa, na huo mwaka haujawahi fika. Wengine nyinyi ni wanaume, haujui mahali ulikosea. Siku ile ulipochukua mwenzako ndio hujui ulichukua nani. Ulichukua mtu wa madhabahu mengine. Akili yako inaenda reverse. Maisha yako yanaenda reverse. Sijui naongea na nani. Yaani maisha uliyokuwa nayo 2019 imerudi nyuma, uko 2024 na umerudi nyuma kimapato, umerudi nyuma kiafya, umerudi nyuma kwa ndoa, umerudi nyuma kwa kila kitu, umerudi nyuma kwa uzao, na umerudi nyuma na unaelewa. Na hiyo gari imekubeba inaitwa maisha, inakimbia kweli reverse. Ni kama gia za kuenda mbele zimewekwa nyuma, na haigongi na haifanyi accident. Mtu anaelewa kile nasema? Maisha yako yanarudi nyuma high speed. Kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, hiyo safari ya kurudi nyuma isimame leo, ikatikie hapo. Huo mwendo usimame leo. Kwanza isimame saa hii. Afya yako kurudi nyuma isimame saa hii. Afya yako kuharibika kila mwezi isimame saa hii. Pesa zako kupotea isimame saa hii. Ndoa yako kuvunjika isimame saa. Watoto na ulevi, hiyo roho isimame saa. Waganga wanaokuroga wakupoteze, wasikuone. Hiyo kazi ya uchawi isimame saa. Ndio tuanze kujadiliana. Kwanza hiyo isimame saa hii. Wengine sijui huduma iliendanga wapi, na umeketi hapa kama mshirika na ulikuanga pastor. Naongea ukweli ndugu, ni wewe uko hapa kama mshirika na ulikuanga mchungaji wa shirika, hujui walienda wapi. Maono hujui yalienda wapi. Ulikuanga na ndoto nzuri, saa hii ukiota unakimbizwa na nyoka. Ulikuwa ukishika pesa unajua kile ukifanya nacho kinafanikiwa. Saa hii chochote kile ambacho unawekea kwa pesa ni kama umeingiza kwa shimo. Hiyo reverse gear irudishwe neutral. Hiyo reverse gear ifike neutral kwanza. Alafu hiyo gari iwekwe parking. Tupange mema leo, tupange upya leo. Hiyo maisha yako iwekwe parking kwanza, iwekwe.